Awali ya yote ningependa kuishukuru sana serikali ya Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kulipendekeza jina langu kugombea nafasi hii. Nafasi hii ni lazima upendekezwe na nchi yako. Kwa hiyo mimi nilipendekezwa na Tanzania na serikali ya Tanzania, na serikali ya Tanzania imekuwa napambana pamoja na mimi katika mchakato huu mzima wa uchaguzi hadi kufikia matokeo haya. Kwa hiyo niwashukuru sana Watanzania kwa dua na sala zao mbalimbali ambazo wamekuwa nazitoa, nimekuwa nafuatilia kwenye mtandao. Watanzania kwa kweli wamefunga, wamesali, wamefanya maombi na hatimaye imekuwa. Kwa hiyo wajibu wangu mimi kama mkurugenzi mteule basi ni kufanya yale yanayotarajiwa na kutoiangusha nchi yangu ambayo imenipa dhamana na kunipendekeza kugombea nafasi hii. Kwa hiyo majukumu tutaanza kutekeleza kuanzia mwezi wa pili mwakani. Taratibu wa taasisi za kimataifa unachaguliwa, baadaye unaendelea na michakato ya kuandaliwa. Kwa hiyo kikao cha kunithibitisha kitafanyika mwakani Geneva mwezi wa pili mwaka 2025. Kwa hiyo maswali mengi yamekuwa naulizwa, sasa baada hapa ni vipi jimbo linakuwa wazi na nini? Bado tutaendelea na majukumu yetu mengine ya kawaida mpaka hapo mwezi wa pili mwakani. Kwa hiyo nitaka nalo nilitolea ufafanuzi wanaosema jimbo la Kigamboni bado liko wazi. Hapana, bado liko wazi, bado lina mbunge na mbunge wake ataendelea kutimiza majukumu yake ya kawaida, kwa sababu bado mimi sio mwajiriwa wala mtumishi wa WHO mpaka pale tutapokuwa tumethibitishwa mwezi wa pili mwakani.